Ni wasaa mwingine tena, mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi cha Tekno Soga, kipindi kinachokupa fursa ya wewe mtazamaji wangu kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na teknolojia ya hapa Tanzania, lakini pia dunia nzima kwa ujumla. Na hapa utajionea teknolojia nyingi sana unazozijua na usizozijua, tukiangalia matumizi yake, tukiangalia faida na pia tukiangalia athari za teknolojia hizo. Na tupate break fupi, tukirejea tutaendelea, nitakujulisha nini leo tuna teknolojia gani mpya kwa ajili yako. Mtazamaji wangu, leo nataka tuingie kwa kina sana kuhusiana na jambo suala la teknolojia, na kwa sababu kipindi chetu ni cha kiteknolojia ndio maana tunaingia huko zaidi. Ni ukweli usiopingika kwamba teknolojia imekuwa ikikua kila leo na imeleta mafanikio mengi sana katika maisha yetu. Imekuwa ikibadilisha mfumo mzima wa namna tunavyoendesha maisha yetu. Lakini unajua kila watu wanavyojaribu kukaa chini wakitafuta kitu gani kipya tukilete kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya kukuza uchumi wetu, kwa ajili ya kuleta utofauti wa maisha hayo ya zamani na sasa hivi, kuna watu na pia wanakuna vichwa vyao wakitafuta ni namna gani tunaweza tukaharibu hizi harakati za hawa watu. Wapo dunia nzima, sio Tanzania tu. Na kwa namna hiyo tunaona kuna uhalifu mkubwa sana unaoendelea mitandaoni. Ni uhalifu wa mitandaoni, kwa jina jingine ambalo linajulikana kwa Kiingereza ni cybercrime. Ni uhalifu ambao unazidi kukua. Kwa takwimu za mwaka jana inaonyesha kwamba watu milioni 556 waliathiriwa na uhalifu huu, lakini kwa mwezi watu milioni 1.5 wamekuwa pia wakiathiriwa. Wakati huo kila sekunde inayoenda watu 18 waliathiriwa. Unaweza kuona takwimu hizi ambazo zinavyostua. Inawezekana wewe halijakukuta, lakini wapo ambao tayari walishakumbana na matatizo hayo. Tukirejea kwa nchini Tanzania, matukio kama haya yamekuwa yakichukua nafasi kubwa. Tunasikia kila siku kwenye vyombo vya habari, mabenki kama ATM, watu wamefanya hacking, wameiba pesa. Lakini kitu kinachoitwa privacy kimekuwa hakipo, kwa sababu simu zetu tunahifadhi picha na dokumenti mbalimbali na pesa zetu. Kwa wale wanaotumia kuhifadhi pesa kwenye mitandao tofauti, pesa zimekuwa zikiondoka. Unaweka milioni 1 unakuta 500,000, unakuta 300,000 au hamna kabisa. Hivyo ndio vitu tunavyosema uhalifu wa mitandaoni. Na moja kwa moja Tekno Soga, tukutaka kuishia tu kwamba uhalifu huu upo. Je, kuna harakati zozote zinazofanyika katika kuleta ulinzi katika mitandao hii? Basi tukapata jibu inawezekana hupo. Na moja kwa moja tukatembelea mtaalam wa ulinzi au usalama wa mitandaoni, Bwana Yusuph Kileo, ambao yeye atatueleza kwanza maana ya neno hili usalama mitandaoni ni nini.
Usalama mtandao, mtu anaweza akasema tu ni kwamba ni udukuzi. Mtu amedukua tu kitu, ameingilia akaunti yangu ya Facebook, ameingilia akaunti yangu ya emails na vitu kama vile. Lakini masuala ya usalama mtandao ni engo pana sana. Kuna watu ambao tumesikia cases za ATM, watu wameiba pesa kupitia ATM, online frauds na vitu kama vile. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo watu wanafanya, yote haya tunayahusisha kwenye masuala ya usalama katika mitandao. Uhalifu au uhalifu katika mtandao. Unakuta kuna watu ambao wao kazi yao ni matumizi mabaya, aidha kutukana watu ama kusambaza taarifa ambazo si nzuri. Kwa hiyo haya yote ni matatizo. Lakini kuna wengine wanatumia vibaya kamera hizi. Unakuta watu wanapiga tu watu picha ambazo si rafiki sana ama si nzuri sana, wanazisambaza na vitu kama vile. Kuna wengine wanaingilia akaunti za watu, kuna wengine wanaiba watu pesa kupitia ATMs na kadhalika. Na utaangalia sasa hivi recently kuna matukio yamekuwa yakiongezeka yakibadilika. Kuna teknolojia sasa hivi kuua mtu kupitia cyber crime. Unaweza kumuua mtu kupitia teknolojia ya Wi-Fi. Wi-Fi technology ambayo unaingiza kwenye mwili wa mwanadamu kitu kinaitwa human malware, ambayo baadaye kina distract ile equilibrium ya mwili, unakufa. Kuna matukio kama kuibia, sio tu kuibia, kubadilisha ile mifumo ya kivita. Tuna recent cases watu wanasema Zile drones zile ambazo zinatuma mabomu, umekuwa umetarget eneo fulani, lakini kwa sababu zinaongozwa na mifumo hii ya mitandao, watu wanaibadilisha ile, wana hack, wanaingilia, wanadukua, wanaingia kwenye mifumo ile, wanageuza, wanafanya inavyofanyika. Kuna matatizo haya ya ndege zinazopotea ni zinaongozwa na mifumo. Kwa hiyo unakuta ndege ile mifumo ile imeingiliwa na wahalifu, wanaongoza wanavyoongoza wao. Kuna kesi tumeziona za mifumo ya umeme ambayo ni Marekani ilikuwa victim. Watu wanazima umeme kwa sababu mifumo ile inaongozwa na mitandao. Kwa hiyo unakuta mtu amezima umeme kupitia tu hizi mifumo. Lakini vile vile kuna kesi kama tumeona hizi za nyumba. Watu wanaibia kwa sababu siku hizi tuna smart houses. Watu wanaweza ku-access nyumba ya mtu. Kuna kesi ya Philip Televisions, watu wanaweza kuingiza vipindi wanavyotaka wao kupitia television. Wewe unaangalia channel fulani, mhalifu tayari ameshaingilia ile kompyuta yako ambayo ni smart TV, anaingiza yeye kitu anachotaka wewe utazame. Unakuta unatazama bila kujali ni nini ambacho wewe labda ulikuwa tayari ukitazama. Lakini vile vile unakuta kuna kesi nyingine ya magari, wizi wa magari. Wakati mwanzo tulikuwa tunaona watu wanabomoa madirisha na vitu kama hivyo. Sasa hivi unakuta mtu anafungua gari remotely akiwa mbali kabisa, anafungua na anakuja anaingia kwenye gari kama la kwake, anaanza kuendesha magari haya ambayo yanakuja yenye mifumo mizuri ya kuiongoza.
Asante sana Bwana Kileo kwa maelezo hayo. Natumaini watazamaji wangu wamepata kujua usalama mtandaoni ni nini. Lakini labda Bwana Kileo kidogo hapo ungetueleza mtu wa kawaida kama mimi na mtazamaji wangu pale afanye kitu gani ili abaki kuwa salama katika matumizi hayo ya kiteknolojia.
Katika mtu wa kawaida unatakiwa ufanyaje ubaki salama? Unajua kuna vitu vingine tunasema kwamba awareness inasaidia, kwa sababu kuna baadhi ya makosa ambayo awareness tu ya kawaida inaweza kukuondoa kwenye tatizo. Mfano, kuna tatizo la ATMs hizi. Kuna kesi mimi mbili nimewitness, nitakupa mfano rahisi tu. Unakuta mtu ameingia kwenye ATM ile, anajaribu kutoa pesa. Mhalifu ameshapiga pesa nyingi tu huko. Sasa anajaribu kutoa pesa, anakuta mtu mwingine ambaye yupo tu hajitambui vizuri. Anamwambia kwamba bwana, mimi nimetoa pesa zangu nyingi sana, naomba nizihamishie kwako ili nimeshafikia limit ile, siwezi kutoa tena, kisha kuhamishia ili niendelee kutoa na kwako. Kwa hiyo unakubali ule Utanzania, ukarimu, unakubali ile tukio. Lakini pale kitendo cha wewe kumkubalia akakuhamishia akatoa pesa kupitia akaunti yako, moja kwa moja na wewe unakuwa unaonekana umehusika. Sure, ni true story, ilitokea hivyo katika nani ya Mnazi Mmoja. Kijana mmoja ambaye ni mwanafunzi wa chuo ilimkuta hiyo. Alimsaidia mtu lakini baadaye akawa anasaidia polisi. Lakini vile vile kuna lingine, kuna mtu ambaye vile vile namfahamu, anatumiwa pesa, anaingia kwenye account anatoa, lakini kumbe ile pesa ilikuwa tayari iko kuna monitor, ilikuwa monitored kwa sababu ilikuwa ni ya wizi, anakamatwa, lakini alisaidia tu na yeye ni victim. Lakini ukimpa mtu awareness kwamba usifanye matukio kama haya, anaweza akajitoa. Kuna lingine ile swala la watu wananunua simu. Unajua mtu kibaka mtaani anakuuzia simu zile za kuuza. Awareness ndogo tu ukimuelewesha mtu kwenye hili anaweza. Sasa hivi simu unaweza ukawa umenunua simu mtaani, lakini ile simu imeshafanya matukio makubwa sana. Na utakapokuja kukamatwa na ile simu, mpaka ije igundulike kwamba ulinunua tu kwa kibaka mtaani, umeshasaidia polisi kwa muda mrefu sana. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba unakuta mtu ameua. Kila simu unajua na email number. Ameua, labda mazungumzo ya mipango ya mauaji ilikuwa kwa njia ya message ama simu whatever. Mtu labda aliiba na kadhalika. Lakini ile simu baada ya hapo imetupwa, au kuna mwingine kaja kaiba, wewe umekuja umeichukua. Ukija katika uchunguzi unakuta umekamatwa na simu ambayo simu tayari ilihusika kwenye mauaji. Wewe utajiondoa vipi kwamba huhusiki kwenye mauaji?
Bwana Kileo, Kwa hapa tumeona kwamba kwa mtu wa kawaida ambavyo anavyoweza kuweka usalama kwa matumizi salama ya mitandao kwa ajili ya kuhifadhi privacy, lakini kwa sababu teknolojia ni imeanzia kwenye nchi zilizoendelea kuja huku na ni sasa ni dunia nzima, ni harakati gani ambazo zinazofanyika katika kuhakikisha ufahamu wa matumizi salama ya teknolojia hizi?
Tujaribu kutengeneza awareness kwa watumiaji, tukuze uelewa wa matumizi salama ya mitandao. Hapo ndio imekuja ukasikia kuna majarida, kuna maandiko, lakini vile vile tukasogea mpaka katuni zinatengenezwa, tukasogea mpaka games zinatengenezwa ili kuhakikisha kwamba watu wanapata kujua matumizi sahihi ya mitandao, athari ziko vipi na jinsi gani wajilinde. Na ndio baadaye tukaja mpaka watu wa Hollywood kupitia movie industry wakatumika vizuri sana kutengeneza movie ambazo zina raise awareness. Mifano, kuna movie inaitwa Nikita, series inaitwa Nikita, kuna inaitwa 24 The Event na nyingine nyingi. Wamekuwa wakijaribu kuinsert vipengele maalum kwa ajili ya kukuza uelewa wa matumizi salama ya mitandao au hali ilivyo.
Sasa hapo ndo kuna swali, Bwana Kileo, wewe kama mtaalamu, naomba unisaidie, utusaidie, utuondolee hofu sisi wa Tanzania ambao sasa tumeshakumbwa na haya majanga sana. Wataalamu wapo kwa nchini Tanzania ili waweze kutusaidia kuweza kuendesha hii swala la usalama mitandaoni?
Unajua hii swala la usalama katika mitandao ni swala ambalo ni jipya. Sio jipya sana, lakini ni fani ambayo ni mpya. Hatuna wataalamu wengi, na tunakiri kwamba wataalamu wa masuala ya usalama wa mitandao wako wachache sana. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mfano South Africa wana miezi 4 wanafanya crash program ya miezi 4 kuhakikisha kwamba wale watu wale wenye interest wanakuwa wanaongezewa uwezo. Intensive course ya miezi 4 wanaweza kupata ujuzi. Lakini Uingereza wao wana za kwao za miaka 3 ambao mimi ndio nimeweza kupata kupitia format hiyo ya kusomea masuala ya usalama wa mitandao. Lakini vile vile nchi kama Marekani wana miaka 2 wanatoa intensive course pia na wanajeshi wao na kadhalika. Kwa hiyo capacity building vile vile sisi hapa tunafikiri mmewitness kwamba hivi karibuni tulikuwa tuna workshop moja nzuri tu ambayo ilikuwa ni ya wiki moja. Palialikwa watu wengi ambao walikuja kutoka nchi mbalimbali, COSTECH wakishirikiana na COMSAT na mashirika mengine yakaweza kufanya jambo zuri sana la capacity building, kuhakikisha kwamba wanajengea uwezo wataalamu wa ndani. Hili vile vile linaenda likitake off kwa Tanzania, lakini mataifa mengi yamekuwa yakifanya kazi nzuri.
Ndugu Mtanzania, mtazamaji wa Tekno Soga, kulikuwa kuna semina ambayo ilifanyika kama Bwana Kileo hapa alivyotueleza. Hiyo semina ilikuwa ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo wataalamu wa mambo ya teknolojia katika kuendesha hii program nzima ya usalama mitandaoni. Sasa swali langu kwa Bwana Kileo nikilirejesha moja kwa moja ni kwamba ni mafunzo ya aina gani mtazamaji wangu pale anataka kuyajua ambayo yalitolewa kwa wataalamu hao katika kuweza kufanikisha ili swala mlotuletea wa ulinzi mitandaoni?
Hii kongamano warsha, Kiswahili tunaita warsha, kwa Kiingereza tunaita workshop. Warsha ambayo ilifanyika hapa COSTECH, ambayo ilikuwa ni kushirikiana COSTECH, COMSAT na kadhalika, ilikuwa ni warsha moja ambayo mimi nasema ni historical event kwanza, ambayo iliunganisha wataalam kutoka mataifa kadhaa, na kwa pamoja tukawa tumejenga uwezo wa watu wa ndani, watu wenye interest ya masuala haya. Pale kwanza tulikuwa tuna share taarifa mbalimbali za matukio, tuliweza kushare knowledge hali ilivyo, lakini vile vile jinsi matukio yanavyofanyika hands on. Sio kwamba tunafanya kwa maneno tu, tulikuwa tunafanya kwa vitendo, jinsi aina mbalimbali za uhalifu, kuingilia watu kwenye kompyuta zao, kupata password za watu na kadhalika, aina mbalimbali za uhalifu, intelijensia ya kugundua uhalifu, Jinsi gani kuna umuhimu wa kucollaborate kufanya kuweza kufikia malengo. Lakini vile vile watu waliweza kuelekezwa pale namna ambavyo wanaweza wao wakawa salama na wao, na watakaporudi kwenye institution zao ni jinsi gani wakaweze kuweka wale watu wa institution zao salama kimtandao, mambo gani ya kufanya, yapi yasifanye. Palipitiwa policy za mataifa mbalimbali, general policies, ISO. Palipitiwa, tulijaribu kuangalia swala la ethical hacking, jinsi gani wadukuzi wanavyofikia malengo yao, njia wanazopita, na waliangalia procedures zile, kwamba kuna procedure kuanzia reconnaissance, scanning na kadhalika mpaka mwisho unasafisha ile track ili usiweze kukamatika. Tukaangalia vile kwa kina ili watu wafahamu, ufahamu mkubwa ukafanyika pale, ili watu wanapotoka wawe wameelewa hali ilivyo. Kwa hiyo ile siku 5 zilikuwa ni very intensive. Walipata vitu ambavyo wanaweza kuvipata kwa miezi 3 au 6 ndani ya siku 5. Na hakika ilikuwa very productive. Kulikuwa kuna wataalamu tulishirikiana wa nje na wa ndani, na zuri ambalo lilijiri pale ni kwamba tulipata kuzungumza wataalamu wa ndani wachache na wao wa nje. Tulipata kukaa chini tukajadili kimsingi kwamba tuwe na masuala ya ushirikiano endelevu. Mataifa ambayo yameendelea, yetu ambayo yanakuja, tuangalie namna ya kushirikiana endelevu.
Bwana Kileo, najua watu wengi hapa wanaotazama wana ma websites, lakini pia wana mablog, wana vitu vingi kwa ajili ya kuendesha maisha ya kila siku katika kutoa habari, katika kuhifadhi na vitu mbalimbali. Je, website zetu hapa Tanzania zina ulinzi kiasi gani? Zina ulinzi huo kiasi kwamba haya mambo ya mahackers na ma cyber crimes kwamba hawawezi kuingia huko na kuleta uhalifu wa aina yoyote?
Hapana. Tumeliangalia hilo kwa makini katika warsha hii iliyopita. Unajua kuna HTTPS na kuna HTTP. Hivi vitu viwili ni tofauti. HTTPS ile ni secure na HTTP ni rahisi sana hata wadukuzi kuingilia. Unakuta website zetu nyingi ziko ni HTTP moja. Lakini pili, kwa ngazi ya watu binafsi, unakuta ofisini ushangai kwamba mtu password yake ameiandika kwenye kinote vile vya njano vile, halafu ameiweka pale pale kwenye kompyuta. Sasa wewe una sijui hapa vipi. Unakuta kompyuta ya mtu haina antiviruses ambazo ziko active, zifanye kazi. Unakuta password za watu wameweka tu umri wao wa kuzaliwa, mwaka. Yaani kwa kifupi, kwa Tanzania hii ni awareness nafikiri haipo. Watu wameweka vitu kwa urahisi sana kiasi kwamba hata wadukuzi wanakuwa ni rahisi sana kuingia. Kwa hiyo kuna jitihada za dhati kukumbushwa mara kwa mara kwamba password kwanza at least iwe na maneno 8 mpaka 16. Unaona? Lakini vile vile uwe ujaribu kutengeneza kitu ambacho ni kigumu kufikirika na wewe ni rahisi kwako kukumbuka. Vile vile tukasisitiza kwamba hizi antiviruses zinasaidia sana. Zinasaidia kuzuia, kubaini baadhi ya vitu. Kuna baadhi vingine vinakuwa vinashindwa kubainika, lakini unaweza kuzuia na ukasaidia kubaini baadhi ya watu ambao ni wahalifu. Kwa hiyo ukiangalia kuna a lot of things ambavyo watu wanaweza wakafanya ili kujizuia na uhalifu wa mtandao. Lakini Tanzania bado tuko nyuma na stories ni nyingi, na ndio maana kuna kipindi nilirelease moja ya video moja na ya awareness program, nilieleza weakness nyingi ambazo zipo, unaona, kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa Tanzania kwa kweli mimi sizungushi maneno, ni kwamba bado tuko nyuma sana kwenye ngazi ya kujilinda mtu binafsi.
Bwana Kileo, hapo naona kuna tatizo na nadhani wewe utakuwa unalifahamu tatizo. Sasa ungetueleza kwa majibu yako hayo au kwa maelezo hayo, unadhani nini hasa ni tatizo au udhaifu uko wapi?
Hali iko hivi kwa sababu kwanza lack of awareness, as I said, awareness ni ndogo, lakini vile vile bado sisi tunajua ndo tunakuwa. Kwa hiyo hatujapata ile misukosuko bado. Lakini kumbuka tunaelekea kwenye gesi, tunaelekea kwenye sijui kipato cha kati, something like that. Tunakuwa sasa. Tunapokuwa We are the next target. Kesho na kesho kutwa sisi tutakuwa hited. Sasa kama hakuna njia rafiki na njia madhubuti za kujipanga kuanzia hivi sasa, kesho yetu ni mbaya sana. Kesho yetu inatisha.
Mtazamaji wangu, natumaini umesikia mengi kutoka kwa Bwana Yusuph Kileo, mtaalamu wa usalama mitandaoni. Lakini natumaini na wewe una swali lako hapo, kwa sababu ni kawaida kuwepo kwa kila sekta kuna sheria zipo kwa ajili ya kulinda haki fulani kwa ajili ya watu wake wa nchi hiyo. Sasa mimi narudi hapa kwamba swala la teknolojia ni swala la dunia nzima, sio la Tanzania peke yake, na ni swala ambayo inatusaidia sisi kukuza vitu mbalimbali, uchumi na maisha yetu ya kila siku. Sasa mimi swali langu linakuja hapa Bwana Kileo, na huku napo kwenye masuala ya uhalifu, hii vita ambayo mmeianzisha dhidi ya mambo ya cybercrime, ya hackers kuhack document mbalimbali na vitu mbalimbali na kuleta uhalifu mkubwa sana, kuna sheria zozote ambazo zipo ambazo zina support hii vita?
Ili uweze kupambana na mhalifu mtandao, lazima pawe na sheria madhubuti ambayo itaweza kusaidia yule mhalifu aweze kukamatika vizuri, aweze kupatiwa sheria ziweze kuchukua mkondo wake. Hapo ndipo nchi mbalimbali wakawa wamekuja na sheria mchanganyiko. Tukapata nchi ya Uingereza wamepropose life in prison utapokuwa unafanya organized cybercrime. Kuna nchi nyingi zikawa zikiboresha sheria zao. Kwa hiyo upande wa sheria na kwetu hapa Tanzania tuna mategemeo ya sheria tatu za usalama mtandao ambazo na imani zitakuwa ni majibu mazuri sana katika tasnia hii ya usalama katika mitandao.
Hii ni Tekno Soga, na kukumbusha tena kama ndo kwanza umekaa kwenye televisheni yako hapo, na leo tupo moja kwa moja kwenye masuala ya uhalifu wa mitandaoni unaoendelea dunia nzima kwa ujumla. Wengine mnafahamu kwa jina la cybercrime, ambao umekuwa ukileta athari kubwa sana katika maendeleo ya dunia nzima, sio sema Tanzania pekee yetu. Na leo hapa niko na Bwana Yusuph, yeye ni mtaalam wa usalama wa mitandaoni. Nikirejea kwako Bwana Yusuph pamoja na watazamaji wangu, labda nirudi nyuma kidogo kwa ajili ya faida yako mtazamaji wangu. Kumekuwa kuna sio tetesi, ni mambo ambayo yapo, si hatutaki kuzungumzia tetesi hapa. Unapowachukua watu unawapeleka jeshini wajifunze masuala ya kivita au masuala ya usalama, ikatokea kwamba yule mtu akajitoa katika ile idara, kuna mambo mawili: kuwepo bado kuwa mtu mwema kwa ajili ya kutunza usalama, ama kuwa ni against na ile kundi ambalo ametoka. Kwa anaweza akawa ni jambazi sugu, anajua kutumia silaha zote, kajifunza wapi? Kuna uwezekano kwamba alihasi huku alipokuwepo, na hao watu waga ni hatari sana, kwa sababu anajua mbinu zote, na hata ukamataji wao unaona kwamba inakuwaga inasumbua sana namna ya kuwashika hawa watu. Sasa tukirejea hapa kwenye mambo ya uhalifu wa mitandaoni, kuna system ambayo ipo ya mahackers na kuna vyuo ambavyo vipo katika nchi zilizoendelea wanatoa mafunzo ya namna ya kuhack kwenye mitandao. Vipo kabisa hivyo vyuo na ni kozi maalum, na hao watu wapo kwa special cases. Kama kwenye nchi zilizoendelea wapo wanafanya hizo shughuli kuhack na data za watu ambao wanataka kutengeneza uhalifu katika nchi hizo. Umeelewa? Sasa swali langu linakuja kwa upande wa wataalamu ambao mnataka kuwatengeneza kwa ajili ya kuzuia uhalifu huu. Nchi kama Marekani ilikuwa ikikamata mtu ana hack data zozote zile ambazo ni za siri katika uendeshaji wa mambo ya kidemokrasia, mambo ya kibenki na nini, walikuwa wanauliwa. Lakini baadaye ikaonekana kwamba kuwaua sio solution, Ilikuwa sio mwisho, kwa sababu walikuwa wanazidi kuongezeka, kwa sababu vivyo havijaondolewa. Hivyo wakaona tukikamata una hack bank, tunakupa system mpya, utengeneze system ambayo hakuna haka mwingine ataweza kuihack. Kwa hiyo kama ni competition fulani, na wakawekwa idara maalum. Sasa swali langu linakuja hapa, upande wa wataalamu, hatari yake hamuoni kwamba inaweza kuwa ni kubwa kama watu mtawapa elimu ya kuweza kuzuia uhalifu wa mitandaoni, Alafu baadaye ukajikuta kwamba amejivua katika upande wenu wa kusaidia wananchi, sasa akaamua kutumia hiyo elimu katika kuleta maathari kubwa zaidi. Unalizungumziaje hili swala, Bwana Kileo?
Watu hawa wa usalama mitandao au watu ambao wapo kwenye field hii husika, unapomwachia tu akakaa upande wa pili, anakuwa ni very destructive, na yeye ndo anakuwa msumbufu zaidi, kwa sababu anakijua na nyinyi mnapambana naye. Kwa hiyo mmegawanya wale watu, kuna wanaofahamu wanaotaka mambo yaende vizuri na kuna wanaofahamu lakini ni waharibifu. Sasa mnakuwa mnapambana, si ajabu mpaka hapa na ndio mpaka sasa hivi tunaona vita ambavyo haviishi. Kwa nini wahalifu hawaishi? Kwa sababu wako scattered, wameachiwa. Ndio maana Marekani sasa hivi wameanza system hiyo ya kutengeneza mfumo rafiki. Kenya wenzetu wameanza hiyo, walinialika kwenye umoja wao, unaona juzi hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya kinasaidia ili kuweza kuidentify potential wako wapi na wanafanya nini, naweza kusaidia vipi ili kuondoa katika kundi la watu wabaya.
Mpenzi mtazamaji wa Tekno Soga, natumaini umejifunza mambo mengi kutoka kwa Bwana Yusuph Kileo, lakini tupate break fupi na tukirejea moja kwa moja tutaenda kuona viongozi na wataalamu mbalimbali walizungumziaje ili swala la usalama mitandaoni.
Wizi wa taarifa una madhara sio tu kwenye taasisi kubwa na serikali kama ambavyo labda watu wengine wafikiri kwamba ni serikali tu ndio ingependa labda iangalie kwamba taarifa zake haziibiwi, lakini taarifa za watu binafsi pia zina athari kubwa sana katika watu kuiamini hii teknolojia kwamba inaweza kuwa ni njia nzuri ya kuitumia.
Maendeleo ya sayansi yanavyokuwa, pia matumizi mabaya ya sayansi matumizi yasiyokusudiwa, sio matumizi yasiyokusudiwa ya sayansi pia yanakuwa. Na hii inatokana na watu kuelewa vizuri. Watu wanavyozidi kuelewa mambo vizuri, wanajua namna gani ya kuweza kutumia katika njia ambayo haikusudiwi. Kwa hivyo kwenye sekta ya habari na mawasiliano ni sekta inayokuwa kwa kasi zaidi, imeanza kuingia na kuathiri maisha yetu kwa wingi zaidi. Kwa hiyo swala la usalama ni swala ambalo ni muhimu sana.
Cybercrime huko Kenya tunajaribu, bado tuko pia na hiyo shida. Unajua hii shida ni shida ya mataifa mingi, na tuko nayo huko Kenya, na pia tunajaribu kupambana nayo. Tunajaribu kutengeneza masheria ambayo inaweza kumalizana na hii mambo.
Kama ulivyowasikia viongozi na wataalamu wamezungumzia mambo mengi, na natumaini sio wao tu, pia tukaamua kwenda kwenye jamii ambayo hiyo jamii ni mchanganyiko wa watu, tukajaribu kuangalia wanaofahamu gani juu ya usalama wa mitandaoni, na wao walikuwa na ya kwao ya kusema.
Mi kwa uelewa wangu ninavyoelewa ni kwa mfano kwenye kama email na najilinda na pass kwa sababu na password yangu. Kwa ile password lazima niweke mimi, hawezi kuitumia mtu yoyote yule isipokuwa mimi mwenyewe ndo mpaka niweke alafu ndo niingie. Kwa hiyo hawezi kuingia mtu yoyote yule.
Ninavyoelewa mimi juu ya uhalifu wa kimitandao ni kuwa na usiri. Mimi kama mimi na usiri kutumia vitu vyangu vya kimitandao kama Facebook, Instagram, kote huko. Natumia password zangu mwenyewe kuhakikisha naingia mwenyewe, natoka mwenyewe, ndio hivyo.
Uhalifu mitandao ni kama matumizi yasiyo sahihi ya mitandao ya kama especially kama mitandao yetu hii ya kijamii ya Facebook, ya Instagram, ya Twitter. Kwa hiyo ile ni mitandao mizuri, lakini watu wengine wanatumia kufanya uhalifu. Mtu anaweza akatumia address ya mtu kwa kujitambulisha kwamba ni yeye, kumbe sio yeye, anahitaji msaada fulani kwa kutumia kigezo cha jina la mtu fulani, lakini mwisho wa siku nakuja kubainika sio ni yeye, alikuwa tu amefanya tu uhalifu wa kimtandao.
Ninavyofahamu mimi katika matumizi ya mitandao ya kijamii kwamba unakuwa unawasiliana na watu tofauti tofauti. Haimaanishi tu kwamba aliyekuwepo kwa hapa Tanzania, lakini pia aliyekuwepo nje ya nchi. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanatumia mitandao yani wanatumia tofauti, yani kinyume, kwa sababu huwezi kuweka picha ambayo inakuwa ni ya utupu au hauwezi ukatumia maneno ambayo hayafai katika mtandao wa kijamii, kwa sababu ni watu wengi ambao wanakuwa wanatumia ule mtandao wa kijamii.
Lakini kwa baadhi yao wengine wanakuwa wanatumia mtandao wa kijamii kinyume na inavyotakiwa.
Mtazamaji wangu, tumefikia mwisho wa kipindi chako kipendacho cha Tekno Soga. Natumaini kwa leo umepata kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wataalamu na viongozi, lakini pia umesikia wananchi na walikuwa na ya kwao ya kuzungumzia madukuduku mengi sana wameyatoa hapo, lakini yote ni kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu hapa ni elimu kwanza, na tutakupa elimu, tutakufundisha ili upate kufahamu zaidi. Nami sina zaidi ya kusema. Ulikuwa nami mtangazaji wako Anna Sagi. Tukutane tena kipindi na siku kama ya leo, tutakuletea kitu kipya zaidi na utajifunza na utafurahia. Niseme kwa elini, nikutakie siku njema.